Kutoka Dar es Salaam Tanzania mpaka jijini Mbeya ni safari moja tu ya kumletea gari aina ya Toyota IST mshindi wetu.
Kwanza nilikuwa siamini, ila hadi chuma nimekiona, najua ni 100% mali ni yangu. Na washauri waendelee kutumia PMBet, maana ni uhakika, sio matapeli, odds kubwa, kila kitu yani.
Nafasi ni nyepesi tu, huenda wewe ukawa mshindi unayefuata wa gari aina ya Toyota IST kwenye promotion ya Super Royal Sports ya PMBet.
Sawa. Vipi kwa upande wa kocha Nabi? Kocha Nabi ametupia jicho kwa mchezaji wa Simba Sports Club Jean Charles Ahoua. Anasema nimevutiwa na Ahoua, ni mchezaji mzuri, anacheza kwa utulivu na akili yake inafanya kazi vizuri na kufanya maamuzi ya haraka uwanjani. Nasreddine Nabi. Bila shaka alimtazama kwenye mechi na Singida.
Yep. Ile wanashinda Simba.
Alikuwa uwanjani pale.
Alikuwa uwanjani. Tulizungumza ile asubuhi.
Yeah. Ulisema kwenye mabusu utakuja kuweka kila kitu wazi.
Sio kila kitu kuhusiana na hii issue. Wanafikiri we know kwamba Nasreddine Nabi alikuwa Tanzania hapa na kuna kamera za watu zilimnasa akiwa uhamiaji, haijulikani alikuwa anafanya nini, of which alikaa kule zaidi ya nusu saa. Tetesi zikaanza kuwa nyingi, lakini from there tukaja kumshuhudia kwenye dimba la KMC akiangalia mechi ya Singida, Simba dhidi ya Singida, na baada ya pale alipelekewa mic, lakini hakutaka kuongea mengi sana, lakini tetesi zinasema alikuja kumwangalia Jean Charles Ahoua. Namba zake zimemattract, alihitaji kushuhudia kile kitu anachokitoa yeye kwenye pitch first hand, kwa sababu kusikia namba za mchezaji ni kitu kimoja, kwenda kushuhudia anachokifanya yeye kwenye pitch ni kitu kingine.
Hizo namba anazitengenezaje?
Anazitengenezaje, attitude yake ikoje akiwa uwanjani, yani temperature ya wale mashabiki inamfanya nini yeye akiwa uwanjani. Alishawahi kuzungumza Luis Campos, kama unamfahamu, kwenye technical director wa PSG, kama ulimuona mzee fulani hivi baada ya kuchukua kombe alikuwa anambeba mbeba maono wa Monaco Rene, alikwambia mimi kumuona mchezaji au kusikia namba za mchezaji au nikaletewa data zake, kwa sababu kuna mtu anaweza akakuletea data.
Technical director wa PSG.
Kuna wao wenzetu wameendelea hadi kuna watu wa data analysis, anaweza kwambia Jean Charles Ahoua amepiga vichwa 10 nini na nini, yani akakuletea zile data ambazo wewe zitakufanya utake kumsajili. Lakini sasa nakwambia mimi nilikuwa inabidi nisafiri niende nikamsikie, yani nimuone, yani uwanjani anajisikiaje, positioning yake ikoje, hizi namba nazitengeneza hao. Na nafikiri ndio kitu ambacho Nasreddine Nabi alijaribu kuja kukifanya kwenye mechi ya Simba, lakini hakuishia hapo. Yeye baada ya kuona akasema mimi nilichokiona kinanitosha, akamwachia scout mkuu wa klabu ya Kaizer Chiefs, somebody Temba nani sijui, kwamba jukumu langu mimi nimelikamilisha, na wewe sasa endelea kumwangalia kwa macho yako ya damu na nyama, unihakikishie kama ni mchezaji ambaye namtaka. Na inasemekana scout huyo mkuu wa Kaizer alisafiri mpaka Manyara kwenda kumuona Jean Charles Ahoua akifunga goli. Kwa hiyo kama ile ni namba, Ahoua tena kaenda kaongeza namba nyingine tena, alifunga, ilikuwa ni free kick, Alifunga kwa free kick na anaanza ku raise interest, na inawezekana Nabi anaangalia option zake kwamba okay, inawezekana akanishawishi mimi kumpata, na namba zinashawishi.
Kaongeza.
Sasa sijajua yeye ameng'amua nini baada ya kumshuhudia kwa macho ya damu na nyama.
Unamuona Ahoua nje ya Simba?
Kwa sababu
Especially chini ya Nabi.
possible ukubwa wa Simba una limit yake. Simba ni daraja na tumeshuhudia kwa wachezaji wengi na wengi sasa hivi wapo kwenye majukwaa makubwa wana perform. Samatta, wengi sana, si ndivyo?
Yeah.
Kwa hiyo kutokea kwa mchezaji mwingine mimi sitashangaa kwa sababu nilishaona kabla. Nabi kumsite Ahoua nafikiri ni kitu cha kawaida ambacho kinaweza kutokea na kinaweza kikafanikiwa kikakwama. Kitu ambacho nimekifurahia zaidi kwenye hiyo quote ulioisoma ni kwamba amependa akili ya Ahoua, si ndio? Hakuna kitu ambacho makocha wanakipenda zaidi kwa wachezaji kama ile tactical intelligence ya wachezaji. Mchezaji ambaye tactically yupo intelligent, ukishachukua tu ile akili yake, kuna vitu vingi utavipata pengine kuliko tu vitu ambavyo anavyo kwenye miguu yake, kwa maana technical ability, si ndio? Ukimwangalia Ahoua ni mchezaji ambaye uwanjani hafurahishi sana kwa ukimtazama kwa technical ability yake, namna anavyofanya carryings za mipira, pasi anazopiga hazikufurahishi, lakini ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Pasi zake nyingi ni zile ambazo zina take risk. Na watu hawapendi mpira huo unapotea, si ndivyo? Yeye akitake risk mara moja utapotea, lakini akitake risk mara 10 zitapotea 7, zitafanikiwa 3, kati hiyo 3 moja itasababisha goli au foul, ambapo foul hiyo anaweza kufunga free kick, si ndio? Kwa hiyo ni mchezaji fulani ambayo nikisema neno optimistic nitakuwa nipo sahihi
Yeah.
au visionary, si ndio? Ni mchezaji fulani ambao tayari ana view ya kitu fulani, anaona mbele, hata kama kitaharibika hapa katikati, lakini yeye hatajali vitaharibika mara ngapi. Kwa hiyo naamini ni kitu bora sana ambacho amekichukua, similar to Faisal. Naamini Faisal hatakupa fouls nyingi, free kicks nyingi za magoli, lakini atakupa vitu vingi sana ambavyo Ahoua hana. Kwa hiyo wachezaji ambao wanahusishwa na Nabi ukiwaangalia wote wazuri sana. Uzuri ni kwamba Nabi kwa historia yake hapa Tanzania alishawahi kuweka historia ya kwamba yeye ni developer mzuri sana wa wachezaji, nikimaanisha kwamba kuna wachezaji ambao walikuja wakiwa state hii au wakiwa na uchezaji huo yeye akawa improve. Mmoja wapo ni Faisal, alikuwa kiungo wa chini akamfanya kuwa namba 10, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo hata huo kuna yale madhaifu ambayo watu wanaona, yeye anaweza kwenda kuyaboresha kwa sababu ni developer mzuri. Kwa hiyo hicho ninachokisikia naamini kinaweza kikafanikiwa na kikaenda kuwa na wakati bora ujao kwa Kaizer.
Okay. Basi sawa, sisi